Ajali ya treni imetokea leo asubuhi baada ya kuteleza na kupinduka katika daraja la KMQ. Mwanamume mmoja alifariki papo hapo huku abiria 46 wakijeruhiwa. Wizi wa reli katika eneo la Magadi umetajwa kuwa chanzo cha ajali hiyo pamoja na mvua kubwa inayoendelea.
Nilikuta gari imeanguka, imeroll, watu wameshindwa kutoka, nikabidi nikapasua dirisha, nikawafungulia wakakuja, lakini kuna baadhi ya watu wameumia.
Accident ya gari ya moshi hapa imekuwa mingi sana, imefanyika mara kwa mara.
Kwingineko, hali ya taharuki imetanda eneo la Changoto, kaunti ndogo ya Magarini, baada ya watu wanne kujeruhiwa katika mzozo mkali baina ya wakulima na wafugaji. Mzozo huo ulizuka pale wafugaji walilisha mifugo wao kwenye mashamba ambapo mifugo waliharibu mimea.
Nikapata huo umati unafurusha hao ng'ombe, mimi nikawa mmoja wao nyuma nyuma, nikaona mkubwa wangu ndio amekatwa rungu, na mimi moyo wangu haukuridhika, nikaingia ndani, ndio wakaanza kunipiga marungu na kunikata panga ya kichwa.
Hiyo vita ambayo ilikuwa inaendelea ikome, na najua polisi walikuwa kule jana na DCC yako hapa, watasaidiana kuleta watu pamoja.
Katika kaunti ya Bungoma, familia moja inalilia haki baada ya mpendwa wao Osob Ali Mohamed kupigwa na umma akidaiwa ni mlanguzi wa binadamu.
Na wao waliumizwa vibaya sana. Kati ya hawa watu walikuwa wa 10, watatu waliaga dunia. Mmoja wao ni huyu msichana yetu leo tunampeleka nyumba yake, tuko Langata kaburini vile mnayoona. Ni watoto wadogo sana.
Ni kitu kibaya sana ukiona mtu wako anakatwa panga, na bado kuna maclip zinatembea TikTok, ma social media kila mahali. Na hizo ndio inatushangaza sana, na ile kitu ambayo tunatarajia kwa serikali, lazima hiyo kesi wachukue serious na wafuatilie.
Hayo yakijiri, Isaac Anyula mwenye umri wa miaka 62 amehukumiwa kifungo cha miaka 40 baada ya kupatikana na kosa la kunajisi msichana wa miaka 11. Hata hivyo, Anyula ameapa kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa hakimu mkuu wa mahakama ya Kakamega, Joseph Ndururi.
Mambo kama haya yenye mzee alidhulumu mtoto huyu, ikuja kama kotini we na harakishwa, sababu mtakuwa watu wengi, mashahidi nini na nini, nafika pale mashahidi wanatishwa tishwa wanarudi nyuma.
Kwingineko, wanafunzi wameonyesha umahiri wao kwenye tamasha za muziki zinazoendelea katika bonde la Taifa. Mtaala mpya wa CBC umesifiwa katika unoaji wa vipaji zaidi shuleni. Mariam Jahid, K24, Nairobi.